Leo ni tarehe 25 mwezi wa pili na hapa na ripoti kutokea Pico Hotel iliyopo Mnazi Mmoja, ambapo leo ni siku fulani vya usiku maalum kwa ajili ya Young CEO. Naweza nikasema ni kwa mara ya kwanza ndani ya mwaka 2023 Young CEO kukutana ama kufanya mkutano ambao utafanyika leo hapa ndani, na hapa na ripoti kutokea Red Carpet kama unavyopata kuona muda huu tukiwa tunawasubiri wadau wengi Young CEO baadhi ambao wanaingia pande hizi, si ndivyo bana? Sasa mimi nipo hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kitakuwa kinajiri kutokea hapa, lakini kikubwa ambacho nataka nikuoneshe ni kwamba kuna ubunifu mwingi sana ambao umefanyika. Kuna ma Young CEO wapo kibao sana kunazungumzia hapa nyuma yangu, ambapo nitakwenda kukuonesha pia, lakini ni watu ambao wamekuja na ubunifu wa biashara zao. Nitakwenda kukuonesha pia biashara zao zipoje na wanafanyaje biashara zao na inakwaje. Baadaye baadaye pia Young CEO watakuwepo wengi sana, ikiwa ni jambo kubwa ni kujadili namna ya kuendelea kuwasaidia vijana kama Young CEO. Kwa hiyo endelea ku stay tuned hapo hapo, lakini cha kwanza kabisa acha nikufanyie kitu kimoja, ni kuoneshe vile ambavyo wanafanya ma Young CEO, na kama unavyoona huku ndio ambapo wapo wa Young CEO ambao wanafanya biashara zao, na hii ni red carpet show na bana, kama unavyoona red carpet, watu saa hii wakiwa wanaingia hapa, ambapo baadaye baadaye shughuli nzima itakuwa inafanyikia kule ndani. Na hapa kama unavyopata kuona hapa kuna wanaitwa HSS. Hawa pia tutakwenda kuwafahamu ni watu gani na wanafanya kitu gani hapa. Kameramani wangu acha tufikishe mpaka huku. Hello. Hodi hapa. Naona hapa kuna viatu viatu, kuna kofia kofia. Habari kwani?
Salama.
Uko poa kabisa.
Poa kabisa.
Mtu tu hapa kitazama anakuta ni NHSS, hivi ina maana gani?
Ina maana ya Human Service and Supply Limited.
Wanahusika na vitu gani hao?
Tunafanya branding, promotional materials na printing.
Okay. Ni miongoni mwa zao la Young CEO au ipoje?
Sio miongoni mwa zao, lakini nimo ndani ya Young CEOs. Yes.
Hebu tueleze bwana mtazamaji sasa hivi anayekutazama kupitia Global TV, nyinyi mnahusika na nini sana hapa na kuna nini na nini ambapo mtu anaweza akajipatia akija kukutana na nyinyi?
Asante. Hapa mezani kwetu leo tumekuja na sample. Ukianza hapa kabisa kuna sample ya safety gears ambazo kuna viatu ambavyo ni safety, kuna reflective. Safety gears inajumuisha vitu vyote material ambayo inatumika kwenye ujenzi, barabara. Okay, kwa tuna safety gears, tuna reflector, tuna viatu ambavyo pia sio safety.
Sogea tu tuoneshe pia. Mtu avione vitu tunaendelea navyo viongelea. Yes.
Okay, kuna hivi viatu ambavyo ni safety, kimaanisha vina chuma mbele. Kuna reflective vest, kuna hizi gumboots ziko safety na ambazo sio safety, na kuna viatu vya kazi ambavyo sio safety, nikimaanisha havina protection ya chuma mbele.
Okay.
Tuna helmet, lakini pia tuna uniform ambazo hizi tumezishona wenyewe na tumeweka logo wenyewe. Okay, ukija upande wa uniform zingine tuna t-shirt ambazo hizi tunanunua na kufanya logo kwa mteja kulingana na mahitaji yake. Tunafanya pia signage ndogo ndogo za milangoni, za kwenye majengo. Tuna print vikombe, diaries, calendars, paper printing, all kind of printing. Ndio.
Kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Global TV, umetuelekeza vitu vingi sana hapa. Akihitaji kuvipata hivi vitu anavipataje au leo ndo atokea hapa Young CEO?
Kwa nature ya kazi yetu lazima mtu aweke order kwa sababu sisi tunafanya branding. Branding lazima iwe na logo ambayo inamtambulisha huyo mteja. Kwa ni lazima aje atoe requisition, kama ana logo, brand yake itakuwa na logo yake. Kwa sisi tumekuja na sample tu, lakini mteja anapohitaji tunampa contact zetu na tunamuelekeza ofisi ilipo, alafu tutamtengenezea kulingana na mahitaji yake.
Kwa kijana ambaye bado hajafahamu sasa hivi maana nzima ya Young CEO au manufaa, unamwambieje?
Kwanza kabisa Young CEO inakuja kuleta motisha kwa wale vijana ambao bado hawajajituma. Mimi nawashauri vijana, fursa zipo, ukijaribu, ukithubutu unaweza. Usivunjwe moyo na wale ambao wapo wanakuambia nilishindwa hiki, nilishindwa hiki. Kila mtu ana maono yake kwenye kazi, kila mtu ana plan zake. Tafuta mtu sahihi ambaye atakupa ushauri na atakuelekeza njia sahihi za kutumia kwenye kile kitu ambacho unataka kufanya. Lakini pia usifanye kitu kwa kuiga, fanya kile kitu ambacho una passion. Kwa sababu kwenye biashara kuna changamoto. Ukifanya biashara kwa sababu uliona kwa mtu fulani, changamoto zinapokuja lazima uvunjike moyo.
Lakini kama umekifanya kwa passion, una uwezo wa kuvumilia na kutafuta njia mbadala ya kuweza kutatua hizo changamoto.
Okay, asante sana.
Asante sana.
Okay, mtazamaji wa Global TV, nilikwambia leo tuko kwenye Young CEO ambapo wanafanya mkutano wao leo kwa mara ya kwanza ndani ya mwaka 2023, na hapa mimi nakuonesha tu baadhi ya watu ambao wapo na biashara zao na faida wanakuelekeza jinsi ambavyo ilivyo, na bado nipo naendelea kutazama hapa. Naona pia kuna hii ni meza nzima napozungumzia, ni meza zote ambazo zipo hapa Young CEO. Okay, ngoja mimi niingie huku, namuona pia dada hapa. Hapa naona kuna vitu vitu hapa, lakini sijaelewa, ngoja kwanza aje pia atuelekeze hivi vitu gani. Dada, mambo?
Poa poa, karibu sana.
Uko fresh?
Niko fresh. Mimi ni Grace kutoka Grand Rose Touch. Tunajihusisha na designing ya vilemba kama mnavyoona. Tuna vilemba ambavyo ni casual, lakini pia tuna vilemba special for event.
Ngoja mimi nisogee hivi, tusogee kwa huku, tukae kwa hivi, tukae kwa hivi, tuoneshe vizuri.
Tuna vilemba kama hivi ambavyo ni casual, kama hizi mtu anaweza kuvaa nyakati yoyote ile, haihitaji sherehe, lakini pia kuna design kama hizi. Hizo ni special kwa occasion mbalimbali. Inaweza ikawa wedding, kitchen party, any kind of organization watu wanaweza kuvaa.
Okay. Achana na Young CEO ambayo inafanyika leo hapa ndani ya Pico Hotel, mtu akihitaji kuwapata hivi wanapataje?
Okay, sisi tunapatikana Tabata Kimanga, lakini pia kama unatamani kucheki aina ya bidhaa zetu ambazo tuko nazo unaweza kutupata Instagram kwa Granlos Touch under granlos_touch. Lakini pia ambao unataka kupiga simu, namba zetu ni 0624 400 810. Unaweza ukatupigia simu ama ukatucheki WhatsApp. Tunafanya order for a single piece, lakini pia tunafanya order za jumla, lakini pia tunafanya order kwa ajili ya ambao wanasale, tuna shift mikoani na mataifa jirani.
Okay. Hii ni kwa ajili ya watu wa aina gani? Wanawake wa namna gani?
Okay, hii kwangu mimi ukija nitakushauri ikiwa set kama hivi nzima, hii nitakushauri avae mama. Kwa sababu gani mama? Na mama anaweza kuvaa kwenye event gani? Hii anaweza akavaa kwenye either harusi ya kijana wake ama binti yake, lakini pia anaweza kuvaa kwenye kitchen party ya binti yake. Lakini ukitoa huu mtandio wa begani ikabaki hii peke yake, binti anaweza kuvaa kwenye event yake ambayo inaweza kuwa ni kitchen party ama gathering yoyote ambayo inashirikisha wanawake peke yake.
Okay.
Okay, kwa hiyo kuna design kama hizi naweza nikakushauri ni ya mama, lakini pia kuna design ziko specified kabisa kwa ajili ya mabinti.
Na bei shilingi ngapi? Au bei kidogo hatuwezi kutajana mpaka tuje hapa.
No, bei unaweza kujua, lakini pia bei inaenda.
Kwa mfano kama hii bei shilingi ngapi?
Hii ni turban ambayo ni ya kawaida kabisa casual, ambayo hii yenyewe inapatikana kwa 12,000, lakini turban nyingine, yes, tuna bidhaa za kuanzia 10,000, kama hii ni 10,000, hii 12,000 hizi ambazo ni za kawaida casual, lakini tuna hizi za 25,000, kuna zile pale mwisho ni 15,000, na hizi za sherehe zinaanzia 30,000 kwenda juu, ziko mpaka za 130,000.
Okay. Kumbe ni bei ndogo sana, sio bei kubwa. Oh.
It depends na uhitaji wako, tutakushauri pia.
Hapa naona pia kuna vitu vinaitwa Grand Rose Touch.
Yes.
Ni nini hiyo?
Hii ni business card yetu ambayo itakupa details zote, wapi tunapatikana, contact yetu na Insta page. Kwa hiyo ukiipata hii unakuwa umepata details zote, unatupata.
Wewe umejiunga na Young CEO mwaka gani?
Mimi nimejiunga mwaka huu for the first time, but nilikuwa naiona since last year, so mwaka huu nikasema na mimi nataka nichukue hatua nyingine, nijitangaze kwa namna tofauti, niwafikie watu ambao bado hawajanifahamu, kwa sababu kuna kipindi tunasema unahisi unajulikana sana na watu, kumbe still watu hawakutambui. So nimetaka kuexpand channel yangu watu waweze kunijua.
Haya, mwambie mtazamaji pale faida ambayo umeipata kupitia Young CEO mpaka sasa hivi. Umejiunga mwaka huu, si ndio?
Yes, mwaka huu. Kwanza kabisa inakuchallenge ku do your best. Unapokuja kufanya exhibition, you have to make sure kwamba unaleta kitu ambacho it's the best, lakini pia unaleta kitu ambacho kina uhitaji kwa jamii yako. So hiki ni kitu ambacho kinahitaji kwa jamii kwa sababu tuna celebrate every day, kuna harusi kila siku na watu wanataka kutoka tofauti every day. So we have that for you, kila design unapata, lakini pia kuna design ambazo ziko ofisini, lakini tunapokea design mpya pia. Ukiwa nayo basi tutashauriana, unaweza design kitu kulingana na uhitaji wako.
Unamshauri nini kijana mwenzako?
Kijana mwenzangu namshauri, first of all, tusikate tamaa. Kujituma ni jambo la msingi sana, lakini kikubwa zaidi ni kujiamini na kumweka Mungu kwanza. Kila kitu kinawezekana.
Tunashukuru sana.
Karibu.
Biashara njema na kazi njema.
Amina. Thank you.
Okay, mtazamaji, nilikuwa na kuonesha tu meza ambazo zipo hapa kwenye Young CEO ambako inafanyika leo Pico Hotel. Bado niko na wewe na nitaendelea kukuletea vile ambavyo inaendelea pale red carpet. Watu bado wanaingia sasa hivi, lakini nakuendelea kupitisha kwenye meza. Naona pia hapo kuna meza nyingine hapa, ngoja nipite kwa huku, niingie kabisa huku tuone kwanza. Unamwona mdada mzuri katulia hapa, yuko na madawa madawa, naweza kusema dawa za nini na nini, tumuulize mambo.
Poa, mzima.
Tuangalie kule kidogo.
Ah, sijazoea.
Tusimame tu hapa kwenye biashara yako hapa. Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kabisa. Kwa majina, hebu tuambie kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Felista Mtani.
Yes.
Felista, hapo umeona umetupangia pangia vitu gani unaweza kumuelekeza mtazamaji pale anayekutazama sasa hivi?
Sisi hapa ni kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa bidhaa mbalimbali za afya, nutrition supplement, ambapo mezani kama mnavyoona kuna bidhaa mbalimbali za afya, kuna hizo nutrition supplement, kuna bidhaa za kusaidia mtu kusafisha mwili, kupunguza uzito, kuna personal care. Sasa hivi watu wanapenda sana ngozi zao, jinsi ya kuprotect ngozi yako. Kuna hizi bidhaa kama hizi mbalimbali, kama hii hapa inaitwa Archi Plus. Hii ni one of the most important bidhaa na inasaidia sana kwa sababu hii imetengenezwa na matunda.
Inasaidia nini?
Inasaidia circulation ya damu. Ya kutokana na vyakula tunavyokula, maisha tunayoishi yanachangia sana sana. Tukila vyakula vya wanga vinachangia sana mafuta kuwa kwenye mishipa ya damu, kwa hiyo inaenda kuathiri afya yetu kiujumla. Kwa hiyo hii hapa inasaidia kuyeyusha yale mafuta na kusaidia circulation nzuri ya damu. Kwa hiyo inasaidia watu wenye changamoto pressure, magonjwa ya moyo. Yeah, this one.
Ehe, na hapa hiki kidumu.
Hiki kidumu, hii inaitwa aloe vera gel. Ni juisi ambayo imetengenezwa na pure aloe vera, ambayo hii kikubwa inasaidia katika kusafisha mwili, kwenye kusafisha mwili, kudetoxify na kuondoa sumu mbalimbali mwilini, kwa sababu as we all know, mazingira tunayoishi tunavuta hewa ambayo ina sumu, kwa hiyo inachangia immune system kupungua. Kwa hiyo inasaidia katika kuboost your immune system na pia kusaidia katika uzalishaji wa seli, inasaidia katika kuongeza sukari, kupunguza matatizo ya sukari kwenye damu.
Kwa mtazamaji ambaye anahitaji kupata bidhaa zako, anaweza kukupataje?
Kwa mtazamaji ambaye anataka kupata bidhaa zetu, tuna namba zetu za simu. Kwa mimi kwa namba yangu ni 0659413089 na kwa majina anaitwa Felista. Kwa mtu yoyote anahitaji huduma hii au maelekezo zaidi kuhusu bidhaa zetu, anaweza akatutafuta.
Asante sana. Anaitwa Felista bwana, ni jina la dadangu pia. Hongera, una jina la dadangu. Amefurahi sana. Felista, umejiunga mwaka gani na Young CEO?
Young CEO actually sijajiunga muda mrefu sana, ni muda mfupi tu nimejiunga kwa sababu nimeona ni kitu kizuri ambazo vijana wajasiriamali mbalimbali wanakutana, wanazungumza masuala mbalimbali ya kijasiriamali. Yeah.
Tunashukuru sana bwana, kazi njema.
Asante, asante, asante.
Mtazamaji, nilikuwa nakupitisha na hizo ni meza tatu tu nimekupitisha nazo, lakini muda bado. Ehe, tunaendelea kuwa nao hapa ndani na kama unapata kuona huku watu wanaendelea kununua, kuulizia bidhaa ambazo wanaziona hapa kwenye red carpet ya Young CEO ambayo inafanyikia leo hapa Peak Hotel ndani ya Mnazi Mmoja. Umeona bana? Kwa unaweza kama unaona huko watu wanaendelea kuchagua chagua, kuangalia nini moja mbili tatu. Lakini pia naona kuna meza nyingine pale inaandaliwa. Naitamani pia niifikie, ila ngoja kwanza acha imalize kwanza. Nitaendelea kuripoti hapa hapa kutokea red carpet, afu baadaye tutakuwa kule ndani. Chao chao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.